Mgeni rasmi katika uzinduzi wa ugawaji wa mbegu za kilimo ambao umefadhiliwa na Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD, Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amegawa mbegu hizo kwa wakulima kutoka mikoa ya Singida, Dodoma, Manyara, Simiyu, Njombe na Kilimanjaro. Katika mazungumzo yake, Waziri Mkenda amesema Tanzania ina uhitaji mkubwa wa mafuta ya kula katika matumizi ya kila siku, ambapo kiasi cha nusu trilioni hutumika kila mwaka kuagiza mafuta hayo, na amewahimiza wakulima kulima zao la alizeti ili kumaliza uhaba mafuta nchini pamoja na kutengeneza ajira kupitia uzalishaji wa zao la alizeti.
Kwa kila mwaka nusu trilioni inatoka inaenda kununua mafuta ya kula nje ya nchi. Sasa uwezo wa kuzalisha mazao ya mafuta ya kula upo, ardhi ya kufanya hivyo ipo. Ushahidi mkubwa huu hapa. Huu ni mkoa wa Singida tu, mkoa wa Singida tu. Dodoma napo wamejipanga, Manyara usiseme, ukienda Iringa hivyo hivyo. Kumbe uwezo upo, na tunapoagiza mafuta ya kula kutoka nje, wakati uwezo wetu huo wa kuzalisha upo, tunapoteza ajira.
Mkuu wa Mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amesema mkoa wa Singida umejipanga vilivyo kulima kwa wingi zao la alizeti na tayari umeandaa mkakati wa kuhakikisha upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya kilimo hicho pamoja na kuorodhesha idadi ya wakulima ambao wapo tayari kulima zao hilo.
Sisi Mheshimiwa Waziri tuliandaa mkakati ambao nimekukabidhi hapo na nilikuja kukabidhi kule Dar es Salaam. Kwenye mkakati wetu kwanza tuliainisha ardhi, tulitaka tujiridhishe kama ardhi ipo. Kwa hiyo na hii ardhi huwezi kuipata tu, tuliamua kwenda kwa wakulima wenyewe. Kwa hiyo tuliorodhesha wakulima 511,000 ambao kwa hiari yao walisema wako tayari kulima alizeti na wakaonyesha acreage kiasi gani watakuwa tayari kulima. Lakini tukaorodhesha uwepo wa ardhi kupitia halmashauri zile ambazo zinamilikiwa na halmashauri, lakini na wakulima wengine wakubwa. Lakini vile vile tukafanya maongezi, na nataka nimshukuru sana Bi Dorothy Mwaluko, katibu tawala, ambapo aliongea na wenzetu wa Wizara ya Mifugo wakakubali kwamba lile eneo la kule Itigi la zaidi ya ekari 37,000 tunaweza tukalitumia kwenye kilimo cha alizeti.
Katibu tawala mkoa wa Singida Dorothy Mwaluko amesema watahakikisha wanasimamia vyema mradi huo ili kuiwezesha nchi kujitegemea katika uzalishaji wa mafuta ya kula.
Tunaahidi kwamba tutautendea haki na kuusimamia vema programu hii ili iweze kutimiza malengo ya nchi yetu katika kujitegemea katika mafuta, na kubwa zaidi ni kuwawezesha wakulima wafaidi na kilimo hiki tunachokifanya.